Nadhani Simba hii ya msimu huu na Simba ile iliyoisha ya mwaka jana kuna tofauti yoyote?
Kwani wewe umeona vipi? Wewe umeona vipi maoni yako wewe?
Mpira ilikuwa safi.
Mpira ulikuwa safi, watu wamefurahi, kila kitu kilikuwa safi. Hii ndio Simba Day ambao na Simba ndio waanzilishi, na huu mwaka wa 14 tumeonyesha ukubwa wetu. Hatuchezi mabonanza sisi. Sisi tuna Simba, uzuri wake bodi imekamilika, bodi nzima imekamilika chini ya mwenyekiti wetu Try Again, mwenyekiti wa bodi na watu wote, bodi nzima. Mmeona mambo kwa ushirikiano na kazi nzuri ya watu wote, management ya Simba chini ya CEO yote imefanya kazi vizuri, watu wamefurahi.
Mama yetu, tunajua upo katika industry ya music, unajua kabisa music vizuri kabisa. Leo hii Zuchu alifanya kitu cha ajabu, watu hawakutarajia kumwona Zuchu akishuka na kamba. Tamasha la Mwananchi moja lililopita Harmonize alishuka na Zuchu leo alishuka. Lipi tamasha lako bora?
Mimi siwezi, wote ni wasanii wazuri, siwezi kujadili sana, unaona, kwa sababu mimi ni mama, sitaki kumbagua mtoto yoyote. Kwa hiyo Zuchu kafanya vizuri kwa makubwa yake, kwa upana mkubwa aliofanya, amefanya vizuri Zuchu, na wengine watafanya vizuri, lakini siko kutenganisha wasanii, huyu bora, huyu sio bora, wote wamefanya vizuri.
Mashabiki wa Yanga leo hii walikuwepo uwanjani, lakini hofu yao kubwa ilikuwa na mwogopa yule mshikaji mzungu Mserbia. Waambie kuelekea tarehe 13 wajipangaje?
Waje tarehe 13, watu waje waone mpira mzuri wa Simba Sports. Sisi ndio Simba na wataona, waje waone, watu waje tu kwa wingi kuangalia mpira. Tunataka mpira uwe mzuri zaidi.
Mama, nasikia Oko aliwapagawisheni.
Wewe mwenyewe
Oko hatari.
Mama,
jamani, bwana mechi nyingi, naomba nitoke.
Yanga walitangaza mapato ambayo wameyapata kwenye mechi iliyoisha. Walisema kwamba mechi hii ya leo, tukio la leo hamwezi kuvukia kiwango cha mapato ambacho wamekipata kwenye mechi iliyoisha.
Ongea jamani, si watu wamerudi, watu tumeona wamerudi, tumefunga milango.
Taarifa yako ni
Hiyo imevunja rekodi, imevunja rekodi. Watu wamerudi, wamekosa nafasi, lakini hii imevunja rekodi, na huu ndio ukubwa wa Simba.
Msemaji aliyofungiwa anasema hata mkijaza mwezi kufikia milioni 500.
Hesabu ya 5,000 5,000.
Si mpira, siko kulinganisha watu.
Na rais ndani ya nyumba bado tuamwamini. Rais yuko ndani ya nyumba bado amwamini tu ya
Tunashukuru sana, tunashukuru sana mama kwa maoni yako.
Mimi nimesajili wachezaji kwa ajili ya kuzungumzia kwa ubingwa Afrika. Napambana na kafu. Ratiba ya kafu nadhani umeona. Tunaanzia preliminary stage wote. Lakini amenufaika Azam kwa sababu Azam amenufaika kupitia mgongo wa Simba. Lakini wale jamaa wanaongea ongea sana kwa fly sisi kuanza nao sehemu moja preliminary stage. Lakini hiyo si yetu nyuma. Mpira wa nchi hii huko Simba. Na Simba ndio imefahamisha mpira wa nchi kupendwa na kuwa katika kiwango kikubwa ambacho sisi tunacho kwa sasa hivi. Hata ligi za FIFA, ligi za CAF na FIFA zimekuja kwa sababu ya Simba. Mpira wa nchi uko Simba, na unataka kujua kama Simba ndio baba wa matamasha nchi hii. Angalia leo saa 5 kamili uwanja tumejaa. Full house. Wao mpaka saa 3 usiku uwanja hujajaa. Tamasha lao limedoda, halina mvuto. Hii ndio Simba na
Kirudi nyuma, wapinzani wetu, timu waliocheza nao na wale jamaa walikuwa ni wazuri sana, na hata hao watu waliocheza nao ni mzuri. Kama angecheza na Yanga, Yanga angekula 5.
Kwa nataka kuniambia kikosi kile kilichocheza na Yanga na hiki cha leo walichocheza nao Simba, walichocheza nao Simba kwa maana St George ni wazuri kuliko wale mabwana wale.
St George unaijua, sio timu ndogo, huwezi kufananisha na ile timu ya Uganda. St George ina miaka 30, imeanzishwa 35 kama timu ya Yanga, lakini ukirudi nyuma ilikuja kutambulika kama 35, lakini ilianza mwaka 1928. Huwezi kufananisha na hii timu ambayo na timu ambao walicheza na Yanga ambao wameibuka juzi tu, ni ngumu.
Yeye Mzalamu aliniambiaga siku moja, nakwambia dinga divalo ailavaga mwana, yani tumbo la mwanaume alitoi mtoto.
Maneno hayo, maneno hayo, maneno hayo. Mzalamo.
Mzalamo, leo hii tumeshuhudia burudani safi kabisa ya Simba Day, tamasha kubwa na likienda sawa sawia. Ile burudani ambayo tumepata kwenye dakika 90 zile, wewe imekugusa kwa namna gani?
Sie wana Simba wote tulitamani mpira usiishe, yani uongezwe zaidi dakika, ili mradi tuendelee kupata burudani, kwa sababu burudani tuliokuwa tunaipata ya aina yake. Alafu watu walitaka kuona Anafanya nini yule mzungu? Yule mzungu ana vitu mguuni, watu wote wameona. Unamuona kwanza ana kasi ya ajabu, lakini anapokuwa na mpira mguuni anaweza kuweka mpira, anapotoa pasi tu wewe mwenyewe huku unasuzika na moyo wako. Kwa hiyo mpira umeisha, tunaona kama tumeonewa vile, yani tunatamani ungeendelea.
Bado mnatamani mpira ungeendelea. Kwa mchezaji mmoja mmoja, ni wachezaji gani ambao leo hii unaenda nyumbani ukiwa umeweka kichwani Mzaramo?
Yes. Simba hii kubwa, usajili tuliofanya ni mzuri, lakini nikija kabisa nikimwangalia Victor Akpani, kitendo alichokifanya leo, kwa sababu amepokonya mpira mara 19 Victor Akpani. Ambayo tukiangalia juzi wenzetu walivyofungwa, deni tumewalipia. Nimemuona Bigirimana akicheza namba 6 hajapokonya mpira hata mara moja. Yaani sifa kubwa ya kiungo ni kupokonya mipira. Lakini leo Akpani kaingia kipindi cha pili kapokonya mpira mara 19 na pia alikuwa akipiga pasi huku anazifuatilia pasi zake zisipotee. Kwa hiyo ni jinsi gani alichokifanya vizuri. Lakini tumemwangalia Okra. Yule Okra tunasema kwamba simba wa vita, simba aliyolala. Unaweza ukampiga risasi alafu akalala. Lakini ukulala ile anapumzika, ukimsogelea anakulalua. Yule mtu sio mzuri. Lakini ukikaa ukimwangalia Okwa, Okwa alikuwa anapiga zile pasi fupi fupi, anaziomba, anazifuatilia. Yaani burudani ya aina yake. Ukiangalia Simba ilivyo, mpira waliokuwa wanacheza unatamani ule mpira uendelee, uendelee, uendelee. Zichezwe hata dakika 200. Kwa sababu ukiangalia tena ukija kwa Sakho, Sakho hana maelezo. Kila mtu anakuambia kwamba huyu kile kiatu alichopata ni haki yake. Ina maana kila unayomgusa ni hatari, kila unayomgusa ni hatari. Tunatoa wito tu hiyo siku hiyo, kama hawajamaliza kusajili wasajili, kwa sababu tunajua beki zao ni tenga, pakacha, yani matundu yako wazi, muda wote tu wanaweza wakaumia nyingi. Kwa hiyo kwa Simba hii ilivyo, I say tarehe 13 wajipange.
Kwa maana hiyo
Mzalamu kasema nikupatile Odina mwombezi, kitakachomfika hakutakuwa na kumwombea.
ndio kwa performance ya leo unaona mkituma salamu za kutosha kuelekea tarehe 13 kunako mchezo wa Ngao ya Jamii.
Ni kubwa kabisa. Wao walivyocheza si tumewaona. Wewe unadhania hii mijitu, na leo umeona kwamba mpira haukuwa mzuri sana, biriani haikupikwa ile biriani ya hali ya juu kabisa, kwa sababu jamaa walikuwa wanacheza sana alafu wanagonga sana na wanagonga huku wao wenyewe wanakwenda kama kimataifa. Hawa watu wakikutana na utopolo mapema anaondoka. Mimi nakwambia Mungu ajalie tu hawa watu wakuje kukutana na utopolo.
Mzaramo, mimi naomba tumalize hivi. Mtani unampa, mimi nataka umpe cha nyumbani kuelekea tarehe 13, unamwachaje mtani?
Mtani mimi nishakwambia kwa Simba hii iliyopo hapa basi tutawafanya kama hawa. Umeona? Kuno kwa kukaja kuisanmiena kubuja kitali. Akija na nguo basi ataondoka uchi. Ajipange sana. Akija na nguo ataondoka uchi. Mtani ajipange. Kazi inayofanyika kwa wachezaji kubwa. Kila mchezaji ana changamoto, kila mchezaji anaonyesha uwezo wake. Walikuwa wanambeza Habibu Kiombo. Kiombo umemuona leo anateleza kama kishada. Kwa hiyo kazi iko kwao, lakini wao angalia mechi waliocheza. Mayele alitiwa mfukoni, umuoni. Umeona? Kwa hiyo ina maana haya ndo mambo ya kimataifa. Ukiweza kufaulu kwenye kimataifa hivi kwa mabingwa wenzako basi utafaulu, lakini yeye kwenye kimataifa kafeli. Sasa tunamuonea huruma yeye aendelee hapa hapa kuchuma matembele, au sisi tutakuwa tunapanda ndege.
Tuchome mwindi kwa tochi na wala tusome panga ndani.
Jaze uwanja wao warudi nyumbani wakaangalie mpira kwenye runinga, kwa sababu sio sisi, ni pesa zetu, sio wao, ni pesa zetu. Sisi tuna pesa, wao hawana pesa, hawana watu. Hela walimaliza kumsajili mchezaji mmoja, ndio maana sasa hivi wanashinda leo kwa Mpalange, kesho wanashinda Tandika.
Naam.
Wanahangaika, hawajui pa kwenda.
Tumalize, tuambie nini siri ya kuvaa suti siku hii ya leo ikiwa ni Simba Day?
Umeshasema Simba Day ni tamasha kubwa la Simba Sports Club, ni mwaka wa 13 toka limeanzishwa.
Ndio.
Ukiona wengine Simba amefanya tamasha la Simba Day, wengine wanafanya mabonanza kama wanafanya promotion ya vyakula kwenye viwanja vya shule ya msingi.
Na Mwakitalima bwana, upo na rafiki yako wa nguvu hapa, mwenzio maneno mengi. Huyu ndio mwenye maneno yake.
Mzaramo huyo.
Huyu bwana anaitwa Dodo Kasuku Mzalamu.
Ndio.
Anatumia lugha moja, wanatumia kabila Mbeya huko, wanakuambia kwisa ni mienda kugomoka kitari.
Kubuja kitali.
Kwisa?
Kwisa ni mienda kubuja kitari.
Ndio.
Nimemaliza. Mimi ni mwache Mzalamu.
Nafikiri Simba mwaka huu
Huyu mzee jamani, hamjui huyu Kova jamani. Kova huyu, Kova jamani. Huyu Kova jamani, Kova wazee huyu. Shauri lenu. Shauri lenu.
Hebu tuanze upya.
Tuanze upya kweli.
Ameharibu huyu. Tuanze upya.
Naona mzee hakujui hao.
Tuanze upya.
Jana vipi mzee?
Hapa bwana kutosha utakutoka wewe bwana.
Tuanze upya.
Tuanze upya.
Take two.
Sawa.
Sawa.
Bwana, wewe ni mdau mkubwa wa Simba Sports Club, mshabiki na pia ni sehemu ya zile kamati za Simba za maadili wafanya kazi.
Ndio.
Suleiman Kova, kwa mchezo wa leo uliouona hapa, unaweza kuona future gani ya klabu ya Simba kwenye msimu huu wa mashindano?
Dalili ni nzuri sana. Na ndio maana nimesema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Leo mmeona jinsi ambavyo timu ilivyokuwa nzuri, wachezaji wamejitahidi sana, benchi la ufundi au sio bwana, limeonyesha uwezo wa hali ya juu, ingawa kuna baadhi ya wachezaji bado hawajazoeana vizuri, lakini wameonyesha uwezo mkubwa.
Bwana hawamjui Suleiman Kova hawa.
Kwa hiyo mimi ninavyotabiri ni kwamba Simba mwaka huu watarudisha vikombe vyote pamoja na ngao. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba washabiki au wanachama waendelee kuisupport Simba. Simba sasa hivi ni timu nzuri mno, ina wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo mimi ninavyoona ni kwamba kilichobaki ni kwamba sasa hivi kila mtu akae mkao wa kula.
Tukio kubwa lilikuwa ni wachezaji wa kigeni na wameonekana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni mchezaji raia kutoka nje kabisa bara la Afrika, Mserbia yule striker, na amecheza dakika chache sana.
Ndio. Ndio.
Lakini wewe kwa mtazamo wako, yule mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba kutoka Serbia, unaona nini kwake?
Yule Mserbia alikuwa anangoja, yule amezoea mipira ya kutanguliziwa. Sasa Simba walipokuwa wanacheza hapa katikati, walikuwa nadhani walikuwa hawajamjulia vizuri wale wenzake. Lakini yule ni mchezaji ambayo akikaa katika nafasi, ukimtangulizia mpira kama nilivyoona katika video zile, anaweza akafunga magoli mengi sana. Lakini kwa sababu kocha ameshaona, yeye atajua nini cha kufanya. Lakini hao wachezaji wa nje ambao wamesajiliwa na Simba safari hii ni wale original kabisa, ni wachezaji wazuri mno. Na hata wachezaji wetu wa nyumbani hawa nao wameiva sana. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba safari hii ni timu tofauti kabisa na wakati mwingine wote ambao umewahi kujitokeza.
Hatuwezi kuizungumza Simba bila kuizungumza Yanga. Juzi Yanga wamefanya tukio lao hapa na inaonekana kama Simba wamefanya marekebisho kadhaa ambayo Yanga walikosea. Nataka uniambie, tunasema anayecheka mwisho ndio anacheka sana.
Unasema?
Anayecheka mwisho ndio anacheka sana baada ya Yanga.
Ndio hivyo. Kwa mfano leo sisi tumefurahi, unaona leo tumefurahi kwa sababu ni sherehe yetu. Watu unajua siku ya sherehe inatakiwa iwe sherehe moja kwa moja mpaka mwisho. Ile ya wenzetu iliingia doa, walifungwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba haraka sana wanajirekebisha, haraka sana wamerekebisha usajili, haraka sana wameonyesha uwezo wa hali ya juu, wamechukua wachezaji ambao wana uwezo. Tumetoa gharama kubwa, lakini ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Umeona kama yule mchezaji aliyofunga lile goli la pili. Dakika 5 tu kufika ashafunga goli. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Simba ni timu ambayo imejipanga vizuri, na kinachotakiwa tu sasa hivi ni kwamba tuwape ushirikiano sisi wanachama na wapenzi, tuwape ushirikiano. Na
Tarehe 13 si Yanga na Simba tarehe 13. Unaona nini kwa timu yako tarehe 13?
nimesema dalili ya mvua ni nini? Mawingu. Hasa leo ni mawingu, mvua inanyesha tarehe 13.
Asante. Wajiandae.
Sana, asante sana Kova.
Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda, akweli nawe. Tulimalize tatizo olololo, akweli na mpenzi na kupenda. Hii hapa unaoiangalia sasa hivi ni PTV. Na hapo naongea na mzee wa TMK, maandishi matatu, elfu tatu. Sasclopo Cycle, msitu wa vina, Baba Rai, mzee wa mapokopoko na manjali. Tuchome mwindi kwa tochi na wala tusipanga.